إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلا في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقائدنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، وهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tupo katika Ramadhani ya 11 ama siku ya 11 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la kwanza ambalo kwamba ni kumi la rahma, kama ilivyokuja katika hadithi ya Salman al-Farisi kwa Ibn Khuzaima, awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kugawanya namna hii ina maana kuwa rahma ya Mwenyezi Mungu yapatikana katika kumi la kwanza peke yake, la, ni katika uslub wa kutaka kutupa himma ya kufanya ibada mwezi mzima. Yani msifanye kumi la kwanza mkapata futur mkateremka chini. Yani kumi la kwanza likiisha, ingeni katika kumi la pili katika kutafuta maghfira, yani ile himma ya ibada izidi. Likiisha la pili, msirudi chini, mpande juu zaidi, mtake kuachwa huri na moto. Kumi la rahma limeisha. Khasara sio Brazil kufungwa 7-1. Khasara ni mu'min kufungwa 10 bila. Ukaingiliwa na Ramadhani siku 10 zikapita, hujapata rahma wala maghfira ya Mwenyezi Mungu, umefungwa 10 bila. Hiyo ndio hasara kubwa, sio hasara ya mipira. Kwa hivyo ikiwa kumi hili limepita, rahma ya Mwenyezi Mungu na maghfira yake hatujayapata, basi tupatilizeni kabla Ramadhani haijaisha, ili tusiwe katika wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwataja akasema, raghima anfu mri'in adraka ramadhana wa lam yughfar lahu, ameangamia yule ambaye kwamba ataipata Ramadhani na asisamehewe madhambi yake. Tukiendelea na darasa yetu ya tafsiri, jana tulifika aya ya 8, lakini ikawa bado kuna baadhi ya masaili ambayo kwamba hatukuweza kuyamaliza kwa sababu ya wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza katika aya ya 7 kwa yeye yupo pamoja na kila wenye kunong'onezana na yajua yale wanayosema, akaendelea kusema katika aya ya 8, alam tara ila alladhina nuhu 'anil najwa, huoni wale ambao kwamba wamekatazwa kunong'onezana, thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha hurudi wakayafanya yale yale ambayo kwamba wamekatazwa. Wayatanajauna, wakawa watanong'onezana, bilithmi, kwa madhambi, waludwani, na uadui, wa maasiyati rasul, na kumuasi Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa kulifanya lile ambalo kwamba Amewakataza. Wa idha jauka, na pindi wanapokujia, hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, hukuamkua kwa salamu ambayo kwamba tofauti na ile aliyoiweka Mwenyezi Mungu, tofauti na ile anayokuamkua nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayaquluna fi anfusihim, na husema katika nafsi zao baada ya kuyafanya haya makosa, na wanatambua kuwa ni makosa, huwa wakisema katika nafsi zao, laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, mbona hatuadhibu Mwenyezi Mungu kwa haya ambayo kwamba twayasema. Hasbuhum jahannamu yaslaunaha, yawatosha wao jahannam, watapelekwa huko ama wataingia katika hiyo jahannam. Fabisal masir, nayo hayo ni mashukio ama ni mwisho mbaya. Akaendelea kusema katika aya 9, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Nidaa sasa kwetu sisi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tanajaitum, pindi mtakaponong'onezana, fala tatanajau bil ithmi, msinong'onezane kwa madhambi, wal udwani, na uadui, wa ma'siyati rasuli, na kumwasi mtume, watanajau bil birri wattaqwa, na mnong'onezane kwa wema na kwa takwa, mcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqullah, na mumche Mwenyezi Mungu, alladhi, yule ambaye kwamba ilaihi tuhsharun, kwake ndio mtafufuliwa na kurudi kwake. Innama najwa, akaendelea katika aya 10 kusema innama najwa, hakika mnong'ono, minashaitan, watokamana na nani? Na shaitani. Kusudio lake nini? Liyahzuna alladhina amanu, ili wapate kuhuzunika waumini. Walaysa bidharrihim shay'an illa biidhnillah, na hakuna chochote ambacho kwamba kitawadhuru waumini katika hiyo minong'ono isipokuwa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelipitisha na kwa idhini yake. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, basi waumini watawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masala yanayoendelea hapa bado ni masala ya najwa. Najwa tumesema ni kunong'onezana. Najwa ni kunong'onezana, yani kuzungumza kwa siri. Najwa asili yake katika lugha hutalikiwa kwa sehemu ya juu, sehemu ambayo kwamba ipo juu kidogo tofauti na zingine. Yani hapa kiwa chini pako flat, hapa palipoinuka katika meza hapa panaitwa najwa, sehemu ambayo kwamba iko juu kidogo. Na imetalikiwa najwa katika mazungumzo ya siri kuwa baadhi ya wanazuoni wanasema ni kwa sababu maneno ya siri yanainuka juu, yanaenda katika akili, hakuna mtu ambaye kwamba aweza kuyafikia mpaka wewe mwenyewe uamue kuyatoa, ndio likatumika neno najwa. Wengine wakasema la, maana yake ni kuwa mtakaponong'onezana maneno ya siri huwa mmejiweka katika hali ambayo kwamba ni tofauti na yule mwenzenu ambaye yuko katika kikao kile, lakini hajui kinachoendelea. Kunapatikana tofauti. Kwa hivyo ni kama tofauti inayopatikana katika ardhi, sehemu nyingine ikawa itakuwa juu kidogo, nyingine ikawa itakuwa chini, nyingine itakuwa kati na kati, na nyinyi mtakuwa kama mumemtenga yule mwenzenu, mkawa mnajiweka kando, mnazungumza ya zaidi. Alam tara ila alladhina nuhu 'anil najwa, hapa tumesema ni munafiqun. Munafiqun, wanafiq walikuwa wakijivuta kando, wakizungumza huku wakiashiriana upande wa waumini, huku wakichekezana. Na waumini walikuwa wakifahamu kutokamana na harakati zao kwa hawa mpaka kufurahi kwao, ina maana kuna baya ambalo kwamba limetufika. Ikiwa kuna saria, ikiwa kuna jeshi mtume amelituma kwenda kupigana sehemu fulani, kama ni Mayahudi na ni nani, basi onesha majeshi hao wamepatwa na madhara, ndio maana hao wafurahi. Intamsaskum hasanatun tasukuhum, Wa in tusibkum sayi'atun yafrahu biha. Hii ndio hali ya wanafiki. Mnapopatwa na jambo zuri tasuhum, la waudhi. Wa in tusibkum sayyi'a, mkipatwa na baya yafrahu biha, wao ndio hufurahi. Yani badili ya furahi kwa mema waudhike kwa maovu, la, wao hufurahi kwa maovu yanayowapata waumini, wakaudhika na kwa mazuri ambayo kwamba yawapata waumini. Hapa bwana wakijiweka kando, wakianza kunong'onezana. Jambo hili lilikuwa latia dhiki katika nufus, katika nafsi za waumini, hawasikii raha. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatukataza kunong'onezana, akasema idha kuntum thalatha, mukiwa watatu, fala yatanaja ithnani duna al-akhar. Na katika riwaya nyingine fala yatanaja ithnani duna thalith, ama fala yatanaja ithnani duna sahibihima. Riwaya tofauti tofauti zimekuja za hadithi. Mkiwa watu watatu, basi wasinong'onezane watu wawili wakamwacha yule watatu. Msikae watu wawili mkao mazungumza kwa siri, mwanong'onezana na yule watatu hajui nini kinachoendelea. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akaongeza akasema, li alla yahzuna thalith, ili yule watatu asihuzunike. Na lazima ataingiwa na huzuni. Kwa nini sisi tuko watatu, nyinyi wawili mzungumze yenu ya siri, muniache mimi kando? Zitakuja fikra katika ubongo wake kuwa hawa walipangia makruhi, hawa walipangia mabaya, hawa nitaki kheri. Ndizo fikra zitakazokuja. Kwa hivyo lazima atakuwa na huzuni. Ingekuwa ni kheri wanazungumza, wasingenificha mimi. Na kwa nini wasisubiri mpaka niondoke wakayazungumza, wayazungumza na mimi nipo na hawainui sauti? Kwa hivyo wakiwa watu watatu katika adabu za sharia haifai kunong'onezana. Mkiwa ni watatu mkanong'onezana wawili mkamwacha watatu wenu, ama ni wanne mkanong'onezana watatu mkamwacha yule mwingine, ama ni watano hivyo hivyo mkanong'onezana wanne mmoja mkamweka kando. Ikiwa ni mapote mawili, mathalan muko watu wanne, kama alivyofanya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, alikuwa ana maneno ya siri ya muhimu ataka kuzungumza na mtu na wako watu watatu, asema sikuzungumza naye mpaka alipopita mtu nikamwita wanne. Sasa nikamwambia njoo kaa na huyu, akakaa na yule watatu wao wawili wakaenda kando akazungumza, imeondoka ile shaka. Lakini yuko pale mzungumze, shaka itakuwepo. Kwa hivyo wasizungumze watu wakamwacha mmoja wao kando. Na kama vile kunong'onezana wawili mbele ya mmoja haifai, na watu wakiwa wako kando wazungumza yao ya siri, usitoke wewe ukaenda ukajitia kati kutaka kusikia yanayoendelea, pia haifai. Ikiwa wana yao ya siri wanazungumza, wawache wamalize. Wakishamaliza, kama una mazungumzo na wao wafuate, lakini uende ukajitie kati pale kutaka kujua kinachoendelea, haifai. Na vile vile katika yanayoingia katika hukumu kama hii ni kutofautiana lugha. Tukiwa tuko watatu, wawili mathalan ndo twajua Kiarabu ama twajua Kizungu, watatu wetu hajui, tusizungumze kwa lugha ambayo kwamba ni gharibu kwake, lugha geni ambayo kwamba haifahamu, itaingia katika nini? Hukumu ya najwa, kwa sababu ni kitu hakifahamu. Kama vile kule ni siri hasikii, na hapo pia hata akisikia zile harufu hafahamu maneno na kinachokusudiwa ni maana yanayozungumzwa, sio alfadh. Kinachokusudiwa nini? Ni maana, kama tunavyoambiwa na wanazuoni wa sharia, al-ibratu bil maqasidi wal maani la bil alfadhi wal mabani. Ibra kinachozingatiwa ni maqasid, makusudio na maani ya vitu, sio maneno. Kwa hivyo maneno pengine atakuwa anayasikia, lakini maana ya yale maneno hajui, inaingia katika nini? Inaingia katika najwa. Thumma yauduna lima nuhu anhu. An-najwa hapa imekuja kwa al, tofauti na ile aya iliyopita. Amesema ma yakunu min najwa, imekuja al hapa, an-najwa. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa. Al kama hii ya taarif ina maana ya ahd, yani tayari ishatanguliwa huko al-ahd al-dhikri. Kuna al-ahd al-dhikri na al-ahd al-dhihni, kwa wale ambao kwamba wamepitia katika ilmu ya lugha. Hapa tayari najwa ishatajwa.
Sasa kuja kutajwa tena kwa alif na lam huwa yakusudiwa ile ile ambayo kwamba imetajwa, ile ambayo kwamba mmekatazwa. Na siku zote ndivyo inavyokuwa, neno likitamkwa katika lugha ya Kiarabu baadaye likarudiwa kwa alif na lam, huwa yakusudiwa nini? Lile lile lilotangulia. Ukisema raaitu rajulan, nimemuona mtu, alafu ukasema marartu birrajuli, nimempitia mtu. Ukiweka alif na lam, huwa rajulu ulomkusudia wa pili ni yule yule wa kwanza, yani nimempitia yule yule niliyemuona. Lakini ukisema marartu birajulin, nimempitia mtu, bila alif na lam, itakuwa uliomuona ni mwingine na uliyempitia ni mwingine. Kwa hivyo unapotaja neno ikarudi na alif na lam, huwa inakusudiwa lile lile. Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Misbah imetajwa hapa eh? Baadaye sema nini? Almisbahu, ile ile imekuja kwa alif na lam. Fi zujaja, zujaja imetajwa, imerudiwa tena azujajatu kwa alif na lam. Ni ipi? Ni ile ile ambayo kwamba imetajwa. Kwa hivyo ni ile ile najwa ya makosa ambayo kwamba tumekatazwa, ndio inayokusudiwa hapa. Thumma yauduna, alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, hamuoni wale ambao kwamba wamekatazwa kunong'onezana kwa njia ya makosa ya ithm, kwa njia ambayo kwamba ni ya kumuasi Mtume, kwa njia ambayo kwamba ni ya uadui. Thumma yauduna, baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza wao, hurudi wakafanya, wao hawamsikizi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao hawamsikizi nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wala hawamtii. Jambo wakiambiwa wafanye, wao hawafanyi, na jambo wakiambiwa wasifanye, wao ndo mwanzo wanafanya. Thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha hurudi wakanong'onezana kwa yale yale ambayo kwamba wamekatazwa. Wayatanajauna bilithmi. Sasa anafasiri kilichokusudiwa katika najwa iliyotangulia, yani mnong'ono ambao kwamba wanaofanya ni kunong'onezana kwa ithm, madhambi. Madhambi ima kwa kusengenya, madhambi ima kwa kutukana, madhambi ima kwa kutia fitna, yote ambayo kwamba ni madhambi kwa kupitia maneno, wao ndio wanayoyafanya, ya kutia husni haitakikani. Na sharia kama tulivyosema kwa inalinda na inajali nini? Ukhuwa na mawadda kati ya watu katika jamii moja, na chochote ambacho kwamba chapelekea watu kuwa ni pamoja na kitu kimoja, sharia kimesisitiza. Na chochote ambacho kwamba chapelekea watu kugawanyika na kutopendana, sheria kimekataza. Na hii najwa inaleta hikdi, najwa inaleta ini katika nyoyo. Kwa nini wazungumze kando? Na ile ini ikishaingia ndani ya moyo huwa yaleta chuki tena katika nini? Katika jamii. Na Mwenyezi Mungu hataki hilo, hataka jamii iwe ni moja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, muwe ni kitu kimoja, muwe ni wenye kupendana. Hawa mabwana walikuwa wakinong'onezana kwa madhambi, kwa uadui, kwa kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallama. Uadui wenyewe wanafasiri baadhi ya mufassirun wanasema ni adh-dhulm, kwa kudhulumu, wa maasiyati rasuli, na kwa kumwasi Mtume aliyewakataza kunong'ona, wakawa wananong'onezana. Asema wa idha jauka, wanapokujia, hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah. Mwenyezi Mungu salamu aliyoiweka ni assalamu alaikum. Salamu tuliowekewa sisi waumini Waislamu ni assalamu alaikum, na ndio salamu ambayo kwamba anaitumia Mwenyezi Mungu. Hata Jibril akitumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama huambiwa nenda ukampe nini salamu, akriuhu salamu, nenda kampe salamu. Kwa hivyo maamkizi ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu na aliyoweka Mwenyezi Mungu ni nini? Ni assalamu. Hawa mabwana huja wakageuza sasa, badili ya assalamu alaikum wao husema assamu alaikum, na ndio kawaida yao Mayahudi. Walokusudiwa hapa ni Mayahudi, tofauti na kule mbele walikuwa ni munafikun katika najwa.
Wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, kwa itifaki ya wanazuoni wanasema ni nani? Ni Mayahudi. Kwa itifaki ya wanazuoni wa tafsiri ni Mayahudi wakimjia Mtume sallallahu alaihi wasallama, badili ya kumwambia assalamu alaikum humwambia assamu alaikum, na hiyo ni ada yao kufanya tahrif katika maneno. Hata walipoambiwa kulu hinta wakasema himta. Kwa hivyo hiyo ni ada yao kutoka zamani Mayahudi kugeuza maneno, na almuhimu wasifuate zile awamir. Wakawa wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum, kama ilivyo katika hadithi iliyopokewa na Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Assam katika lugha ya Kiarabu ni mauti. Kwa hivyo anakusudia nini? Mauti yawe juu yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwajibu kwa neno wa alaikum. Kutokamana na jibu kama hili, wanazuoni wametofautiana, wanasema je, mtu ambaye kwamba si Muislamu anapokuja kukuamkua, nini hukumu ya kumjibu na watakikana umjibu kwa namna gani? Hapa wanazuoni wametofautiana. Wengine wasema kumjibu ni faradhi, ni lazima, kwa sababu wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, imekuja ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mnapoamkuliwa mrudishe kwa njia nzuri zaidi, kwa maamkizi mazuri zaidi, ama mregeshe vile vile mlivyoamkuliwa. Kwa hivyo imewajibishwa, yani kutoa salamu ni sunna, lakini kujibu ni faradhi. Kwa hivyo hata kama atakayekuwa amekupa si Muislamu, maadamu kujibu ni faradhi, watakikana kujibu. Baadhi ya ulama wakasema hivi, baadhi nyingine wakasema si wajibu, si wajibu. Wajibu ni kwa Muislamu mwenzako, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja katika moja katika haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake aliposema haqqul muslimi ala almuslimi sit, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni ngapi? Sita. Moja katika hayo masita, anapokuwa mkua umjibu salamu. Kwa hivyo asiyekuwa Muislamu sio wajibu kumjibu. Wengine wakasema tutamjibu kama vile alivyomjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama kama alivyowajibu hawa mabwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wa alaikum. Hivyo asiyekuwa Muislamu akakwambia assalamu alaikum, utamwambia nini? Wa alaikum, bila salamu, wa alaikum, na juu yenu. Lakini baadhi ya aima wakasema hii wa alaikum Mtume aliitoa kwa sababu wale wamesema nini? Assamu, hawakusema assalamu. Walichokizungumzia wale ni mauti, ndio Mtume akajibu hivi, na sisi tunatafuta jawabu la nini? La salamu. Kwa hivyo hii itakuwa haiendani na nini? Na kuwa ni jibu la assalamu alaikum. Wakasema badili ya kujibu wa alaikum, Al-Imam Tusi akapendelea wajibiwe alaka salam, ala yani irtafa ank, yani iko mbali na wewe nini? Amani. Jibu liwe ni hivyo, amani iko mbali na wewe. Wengine wakasema la, vizuri ni ajibiwe assalamu alaikum ama wa alaikumus silamu, kwa kutia kasra katika sin. Assilam katika lugha ya Kiarabu ina maana ya hijara, mawe, yani mawe ndio juu yenu, sio amani. Almuhimu ni aqwali wamezitaja wanazuoni wa tafsiri katika kuonesha hukumu ya kumjibu ambaye kwamba amekusalimia katika wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo anapokusalimia assalamu alaikum, unaweza kumjibu wa alaikumus salam, unaweza kumjibu alaka salam, unaweza kumjibu wa alaikum, na unaweza kumjibu wa alaikum kama vile alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama kama alivyofanya yeye, na vile vile unaweza kuwajibu kama kawaida wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila hiyo haipendelewi zaidi kwa wao, kwa sababu rahmatullahi na barakatuhu haziendi kwa nani? Kwa ambaye kwamba hana imani. Rahmatullahi wa barakatuh, isipokuwa iwe utakusudia kuwa rahma ya Mwenyezi Mungu impate yeye aweze kuongoka na kuingia katika nini? Katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa mabwana waliposema hivi, Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, kama tulivyoashiria jana, alikuwa mkali sana, Akamwambia wa alaikumussamu wal la'natu wal khizyu, mauti ndio yawe juu yenu nyinyi, wal la'na, na laana iwe juu yenu nyinyi, na khizia iwe juu yenu nyinyi, sio juu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia tulia, wacha presha. Sayyidatuna amwambia Sayyidatuna Aisha nini? Kuwa na rifq, kuwa na upole, haina haja yoyote hayo. Mimi tayari nishamjibu, kwani mimi hukunisikia nikiwajibu? Si nimewambia wa alaikum, basi imerudi. Asema wayustajabu li fihim wala yustajabu lahum fiya, Mwenyezi Mungu atanitakabalia mimi dua yangu kwa wao, hawatawatakabalia wao kwangu mimi. Dua yangu kwa wao Mwenyezi Mungu atawatakabalia moja kwa, atanitakabalia moja kwa moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu dua ya mitume ni yenye kukubaliwa moja kwa moja, haina shaka. Na ndio maana katika hadithi Mtume akasema sittatun la'antuhum la'anahumullahu wa kullu nabiyyin mujab, watu wa sita nimewalani, la'anahumullah, amewalani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa kullu nabiyyin mujab, na kila mtume mujab. Hapa mujab wengine wanaitamka kwa kasra mujabi, wengine wanaitamka kwa dhamma mujabu. Ukisema kwa kasra mujabi itakuwa wa kullu nabiyyin mujab, yani na kila mtume anayekubaliwa dua yake amewalani watu hao. Ikiwa utaitamka kwa dhamma iwe ni wa kullu nabiyyin mujab, itakuwa ni jumla mpya, yani kwa kila mtume hutakabaliwa dua yake hutakabaliwa. Narudia tena, ukisema wa kullu nabiyyin mujabin itakuwa maana yake mimi nimewalani, Mwenyezi Mungu amewalani na wamelaaniwa pia na kila mtume ambaye kwamba dua yake hutakabaliwa. Na ukisema wa kullu nabiyyin mujabun itakuwa maana yake na kila mtume dua yake hutakabaliwa. Na hii ya pili ndiyo sahihi na ya sawa. Kwa sababu gani? Ukisema utachukua ya kwanza na kila mtume ambaye dua yake inatakabaliwa, ina maana kuna baadhi ya mitume dua zao hazitakabaliwi. Kwa hivyo maana itakuwa haiingiani, na mitume tunajua dua zao zinakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ya sawa ni nini? Ni kuileta kwa dhamma, wa kullu nabiyyin mujab, na kila mtume mimi nimewalani na kila mtume dua yake hukubaliwa. Kwa hivyo laana yangu imepita moja kwa moja, hakuna shaka. Kwa hivyo dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni moja kwa moja, ni moja kwa moja kupita. Hapa lilasafi shadid, kuna bwana mmoja safari moja asema katika masanamu yaliyoko duniani ambayo kwamba yaabudiwa ni kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia ukosefu wa adabu. Katika masanamu, kaburi la Mtume limekuwa sanamu. Asema katika masanamu yanayoabudiwa katika ulimwengu ni nini? Ni kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna bwana mmoja akamwambia, kwani hukusoma hadithi Mtume aliposema Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ya Rabbi usinijalie kaburi langu likawa ni sanamu la abudiwa. Akamwambia hukusikia hadithi hii? Mtume akaomba kaburi lake lisiwe ni sanamu la abudiwa. Jibu alilitoa alisema, wama adraka annaha da'watun istujibat, nini kinachokujulisha kuwa dua hiyo imekubaliwa? Pengine ikubaliwa kamwe, ndio maana likawa laabudiwa. Una shaka na dua ya Mtume? Basi na siku ya Kiyama pia usije kutafuta shafaa kwake. Pengine sikubaliwe shafaa yake, si una shaka nayo? Imefika daraja mpaka tuna shaka pia na dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote nini? Kutaka kutetea fikra za upande mmoja, kutaka kulazimisha itikadi zetu katika upande fulani. Twafikia mpaka daraja ya kumkosea adabu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada gani inayofanywa Madina kwa wanaokwenda umra na haji? Ibada gani inayofanywa Madina? Kwenda kusimama katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda, maana ukisimama dakika mbili tatu pale wafukuzwa na maskari, tambo haya ya haji haji, Kisha nenda toa salamu ende zako. Kwako shekhe, nikija kwako nyumbani nifukuze, niko kwa kipenzi changu. Natoka Afrika kwenda kumfuata yeye, alafu uje nifukuze kwa dakika mitatu. Acha nikae naye, nipumbae nikiwa kwake na pumbaa. Sasa kosa lililokuwa pale, ama hiyo ibada inayopatikana katika kaburi la Mtume ni kusimama kwa muda mrefu, ama ibada inayopatikana kwa Mtume ni kugusa ukuta pale. Maana siku hizi ukigusa kaburi utaambiwa tayari waliabudu. Ukigusa ina maana, na ukija basi ukimgusa mkeo nyumbani wa mwabudu. Na nikigusa ukuta wa msikiti pia na uabudu, itabidi sasa tuingie kama maroboti msikitini, na wazee ambao kwamba hawezi mpaka kutegemea usiguse ile michuma ya mlangoni pale. Twenda wapi jamani? Sayyiduna Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu anapokea al-Imam Ahmad katika musnad yake na al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Awsat na al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak ala Sahihain, na amesahihisha Imam Hakim katika Mustadrak, na vile vile akamuunga mkono katika kusahihisha nani? Al-Imam al-Dhahabi katika at-Talkhis, hadithi ya Daud ibn Abi Salih. Asema Daud ibn Abi Salih, aqbala Marwan faraa rajulan wadi'an wajhahu ala al-qabr. Marwan ibn al-Hakam alikuwa ni wali wa Madina wakati wa daula ya nani? Bani Umayya. Asema alikuja akamwona mtu ameweka uso wake katika kaburi, ai kabri nabii, linalokusudiwa ni kaburi la nani? Kaburi la Mtume. Marwan ibn al-Hakam amekuja amemwona mtu ameweka uso katika kaburi. Asema fa akhadha bimankibihi, akamshika, au fa akhadha bikatifihi, akamshika bega lake, akalishika nini? Bega lake. Yani Marwan akashika bega la yule bwana aliweka uso katika nini? Katika kaburi. Akamwambia, atadri ma tasna, wajua unachokifanya wewe? Daud ibn Abi Salih mpokezi wa hadithi asema, fa idha huwa Abu Ayyub al-Ansari, kumbe yule bwana ni Abu Ayyub, si mtu wa kawaida. Abu Ayyub sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Ayyub ndio sahaba ambaye kwamba Mtume ameshukia kwake alipofika Madina, yani alikuwa nyumba moja na Mtume. Atadri ma tasna, Marwan, wewe nani uje utake kumrekebisha Abu Ayyub? Hivi sahaba atafanya jambo la makosa? Basi rawi asema Abu Ayyub al-Ansari akamjibu Marwan ibn al-Hakam akamwambia, jitu Rasulallahi, nimemjilia Mtume huyu aliyezikwa hapa, wala ati al-hajar, sikulilia hili jiwe, ikiwa nimeweka kichwa katika nini? Katika hili jiwe, sijalilia jiwe mimi. Mawe kwa mingi duniani, mbona siyapate mawe kwengine? Mimi nimemjia nani? Nimemjia Mtume sallallahu alayhi wasallama, huyu aliyezikwa hapa, ndio kusudio langu. Kisha akamwambia, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la tabku ala dini idha waliyahu ahlu, msililie dini kishikwa na wenyewe, dini kishikwa na wenyewe msililie. Hapa Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari ni kama anamwambia sisi ndo wenyewe, sisi ni sahabati Rasulillah, sisi ndo tulipokea dini moja kwa moja kutoka kwa Mtume. Sisi tena haswa yeye ndo alopokea dini ndani ya nyumba, yupo ndani ya nyumba moja na Mtume. Ambia usililie dini ikiwa imeshikwa na wenyewe, tunajua tunachokifanya. Sema wabku ala dini idha waliyahu ghairu ahli, dini ililieni ikishikwa na wasokuwa wenyewe. Yani ndio kina nyinyi Marwan ibn al-Hakam, kwa kuwa hamujaifahamu dini, mtu kuweka kichwa tu katika kaburi mshafahamu ni ibada. Kwa hivyo haya tunayoyasikia sasa kuwa ni wathanan yu'bad, kaburi la Mtume ni sanamu la abudiwa, ni kwa sababu dini imeshikwa na nani? Wasokuwa wenyewe, ndio maana wakawa wanaililia. Lakini inaposhikwa na wenyewe hawawezi kulilia jambo kama hilo. Sayyiduna Abdullah ibn Ayyub, Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu akatoa majibu kama hayo kumpa nani? Marwan ibn al-Hakam. Sasa swali ilikuwa, Abu Ayyub anaweka kichwa katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliabudu?
Ikiwa sisi kulishika tutakuwa twaliabudu, ni sanamu twaliabudu. Abu Ayyub aliabudu, ina maana mshirikina wa kwanza yeye. Masahaba tutawatia kwenye shirki. Yani hivi tuwatia watu, tuwatia masahaba katika shirki bila kujua. Tuwakosea adabu, tuwatukana, alafu tuwawakali kwa wale wengine wanaowatukana masahaba. Utasikia kina fulani hawatukana masahaba. Wewe watukana bila kujijua. Sasa si ushirikiana na wao katika kuwatukana, tena kuwatia katika shirki haswa, kuwatoa katika mila. Ikiwa katika makaburi kuna makosa yafanyika, hatukatai, kuna baadhi ya makosa yafanyika. Masala ya kwenda kwenye kaburi ukawa unalizungukia unafanya tawafu kama Alkaaba, makosa haitakikani. Tawafu ni ibada inayofanyika katika Alkaaba. Kwenda kulizungukia kaburi mara saba kwa unafanya tawafu ni makosa. Yapo makosa ambayo kwamba yanafanyika katika makaburi, lakini haina maana kuwa moja kwa moja kuwa hata kuzuru haifai, ama kufika pale ukawa umeligusa na mkono wako haifai. La, yale makosa yanayofanywa yakatazwe na ziara ambayo kwamba ni sharia ya kisawa ifanywe. Tusilemee huku, tusiwe katika ifrat wala katika nini, wala katika tafrit, tuwe katikati, tusiwe kama wale mushirikina wale walipoona baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakienda kuswali katika Almasjid al-Haram, wakati ule bado masanamu yapo sehemu ile, kulikuwa watu wakisema nini? Wakisema hakuna swala yoyote hapo kwa sababu kuna masanamu, hakuna lolote ambalo kwamba lapatikana pale kwa sababu nini? Kuna masanamu. Wanachokitaka nini? Wanachokitaka ni kuwaondoa pale wasipate fadhila ya kuswali katika Almasjidul Haram, na swala moja pale ni swala laki. Kwa hivyo wataka kuwaondoa pale kwa madai ya kuweko nani? Ya kuweko makosa ambayo kwamba ni masanamu. Angalia baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha wahi aliyoambia nini? Ijtanibu rijsa min al-awthani, epukeni rijs, epukeni uchafu wa masanamu. Wajtanibu qawla zur, na epukeni pia nini? Maneno ya urongo yanayotolewa. Upande huu epukeni, yani mkifika pale, yani msisikize maneno ya urongo, nendeni pale, na mkifika pale almuhimu epukeni nini? Epukeni masanamu. Wote wawili waepukeni, kuweni kati kati na kati. Kwa hivyo ijtanibu akhtaa az-zuwar, epukeni makosa ya wenye kuzuru. Wajitanibu tuhama almunkirina, na mziepuke vile vile tuhuma za wenye nini? Wenye kukataa masala ya ziara. Kuweni kati na kati, nendeni mufanye ziara ambapo kwamba ni sharia. Hii ndio manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakueleza katika nini? Katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haina shaka ni moja kwa moja mujab, wa kullu nabiyyin mujabun, na kila mtume anajibiwa dua yake. Na wanazuoni wanatuambia ad-du'a kasilahi, dua ni kama nini? Ni kama silaha. Wasilahu bidharibihi, na silaha ni kutokamana na yule mwenye kupiga. Asilahu laysa bihaddihi, silaha si kutokamana na ncha yake kwa imenolewa kwa uzuri. Ikiwa utakinoa kisu kwa uzuri, umpe mtoto mdogo mchanga, ataweza kukata kweli? Ukampa kitu akati? Kwa hivyo haikuangaliwi nini kwa ile silaha imenolewa kiasi gani, la asilahu bidharibihi, yule anayepiga mkono umeshiba kiasi gani, mkono una nguvu kiasi gani. Kwa hivyo Quwa ambayo kwamba inapatikana katika kubeba silaha ya dua ni kuwa ya mafungamano ya mtu na Mola wake, namna kiasi cha takwa kinavyopatikana katika nini kwa mtu kama yule. Yani kila unapokuwa ni mchaji Mungu zaidi, silaha kama ile inakuwa na nguvu zaidi kwako. Yani unapoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haraka kukujibia dua kama ile. Na ndio maana ukisoma tarikh utaambiwa kuwa Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu akiletewa mgonjwa, na wengine wasema ni Sayyiduna Umar, akiletewa mgonjwa humwekea mkono akamsomea Surat al-Fatiha, humwekea mkono akamsomea Surat al-Fatiha akapoa moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu angalia nani anayesoma. Na ndio maana baada ya kufariki aliletwa mgonjwa mmoja akamwekea mkono akamsomea Surat al-Fatiha hakupoa. Mabwana wakamwambia, hadhihi al-Fatiha fa aina kafu Abi Bakr, Fatiha hii hapa sote tuijua, sote tumehifadhi, sote tunajua Fatiha, tunaweza kuisoma pengine rivers rivers, lakini fa aina kafu Abi Bakar, kijana mkono wa Sayyidina Abubakar uko wapi? Siri iko katika mkono yule anayeomba, sio ile dua yenyewe. Yule nani anayeomba? Sasa huu ni Sayyidina Abubakar, ni sahabi. Haya, wacha huyu pengine tutasema ni sahabi. Sahnun, mmoja katika wanazuoni wakubwa wa madhehebu ya Imam Malik. Sahnun akiletewa mgonjwa, akimwekea mkono, akimsomea aya moja yenye harufu moja, nun, akimsomea nun, akipoa mgonjwa kama yule. Siku hiyo hakutokea katika darasa, akaletwa mgonjwa mmoja katika wanafunzi, aona amalia sahala, mambo mepesi, naeka mkono nisome nun kama anavyofanya shekhe. Akaweka mkono akasoma nun, yasemekana ugonjwa ulizidi badala ya kupoa. Basi mmoja katika wanafunzi waliokuwepo akamwambia, hadha nun ama hadhihi nun, yote sawa eh? Huruf hijaia zinachukua tadhkiri na taanithi katika lugha. Hadha nun na hadhihi nun sawa. Akamwambia hadha nun fa aina Sahnun, hii nun ipo kwenye Qur'ani na sote twaijua na sote tuweza kusoma, lakini Sahnun yuko wapi? Kwa hivyo asilahu bidharibi, silaha ni kwa yule mwenye kupiga, nguvu za yule mwenye kuomba, mafungamano yake na Mola wake. Sasa Sahnun na Sayyidina Abubakar wakubaliwe moja kwa moja, dua ya Mtume ndio iwe na shaka. Kuna mwenye kuwa zaidi ya Mtume katika takwa. Katika Bukhari anasema inna atqakum wa a'lamakum billahi ana, hakika mwenye kumcha Mwenyezi Mungu zaidi na kumjua Mwenyezi Mungu zaidi kushinda nyote nyinyi ni mimi. Hivi Sayyidina Abubakar ijibiwe moja kwa moja, Mtume ndio iwe na shaka? Mtu yosema wajuaje imejibiwa ama haikujibiwa? Tuweni makini, tuweze kwenda pabaya. Kwa hivyo hawa mabwana walipomwambia assalamu alaikum, Mtume akamwambia wa alaikum, ama akawajibu wa alaikum, akamwambia Sayyidatuna Aisha, yustajabu li fihim wala yustajabu lahum fiya, nitajibiwa mimi, dua yangu itakubaliwa kwao, wao hawatakubaliwa. Yani wao ndio watakaopatwa na mauti, sio nani? Sio mimi. Asema wayaquluna fi anfusihim, baada ya kufanya hayo, wajua ni makosa, baada ya kuwa wameyafanya husema katika nafsi zao, laula yuadhibuna Allah, ikiwa huyu ni mtume na sisi twayafanya haya kumuudhi. Kama kweli ni mtume wa Mungu, maana mitume ni vipenzi wa Mungu. Kama kweli ni mtume huyu, mbona situteremkie adhabu? Kwa nini Mungu asituadhibu kwa sababu ya kumtesa na kumuudhi mtume wake? Laula yuadhibuna Allahu bima naqul, kwa haya tunayoyasema. Mwenyezi Mungu awaambia ama amwambia mtume, hasbuhum jahannam, wao ndio wana haraka wataka kuadhibiwa. Hasbuhum jahannam, hatutawadhibu hapa hapa, ya watosheleza wao nini? Jahannam. Pengine mtu atauliza swali, na kwa nini wasubirishwe mpaka jahannam? Kwa nini wasubirishwe mpaka siku ya Kiyama, wasiteremshiwe adhabu pale pale kama wale umma waliotangulia walikuwa wakifanya makosa wakiteremshiwa adhabu pale pale, wengine wakipewa khasf, wengine wakapewa adhabu ya gharq, wengine wakazamishwa, wengine wakachukuliwa na upepo, kila mmoja akapewa adhabu yake. Mbona hawa wasipewe adhabu kwa kumuudhi mtume na kwa kufanya yote haya, na mpaka kusema kuitaja hasa adhabu, laula yuadhibuna Allahu bima naqul. Bali na kwengine wakisema in kana hadha huwa alhaqa min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa, ikiwa hii ndio haki kutoka kwako, tuteremshie mawe kutoka mbinguni. Waqalu Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indi, wakawa wanasema Allahumma, wakimwambia nani tena? Mwenyezi Mungu, ikiwa ni kweli huyu ni mtume umemteremsha, tuteremshie adhabu basi kutoka mbinguni, ama tuteremshie mawe kutoka mbinguni na adhabu kali. Walikuwa wakiomba haswa nini? Adhabu. Lakini kwa nini wasiadhibiwe na wao wanaiomba adhabu? Kwa nini wasiadhibiwe na wao wanamuudhi mtume? Siri iko wapi? Siri ipo katika aya Mwenyezi Mungu aliposema, Wayastajilunaka biladhabi, wanakuharakisha kutaka adhabu. Asema walan yukhlifa Allahu wa'da, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokhalifu wa'di wake. Mwenyezi Mungu hatokhalifu wa'di wake. Wa'di wa Mwenyezi Mungu ni upi? Wa'di wake ni ule aliochukua katika aya nyingine akasema, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu na wewe uko kati yao. Huu ndio wa'di aliochukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hata waadhibu na wewe upo kati yao. Kwa hivyo mtume yupo kati yao, hawezi kupewa adhabu. Yaani kuwepo kwa mtume kati yao ni amani min aladhab, ni amani kutokamana na nini? Kutokamana na adhabu. Ndio ujue mtume ni rahma kwa ulimwengu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sio lilalimin. Ingekuwa lilalimin ingekuwa ni jamu ya alim, ingekuwa ni watu wenye kujua, yani watu wenye akili. Ingekuja kwa wanadamu peke yake, pengine isingekwenda hata kwa viumbe vingine, lakini mtume rahma yake haikubakia kwa wanadamu peke yake. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Alamin ni jam'i ya alam, na alam ni masiwa Allah, asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote wanaipata nini? Rahma ya mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio naona mtume alikuwa na rahma mpaka na videge. Kinakuja kidege kinamshtakia mtume, yai lake limechukuliwa, kifaranga chake kimechukuliwa, mtume anaamrisha arejeshewe. Anakuja ngamia anashtaki kwa hapewi chakula vizuri, mtume sallallahu alaihi wasallama anawaambia wenyewe wampe, ama ikiwa hawamwezi wamuuzie yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia rahma yake. Bali rahma yake haikwenda kwa wanyama peke yake, ikaenda mpaka kwa miti. Rahma yake haikubaki kwa miti peke yake, ikaenda mpaka kwa gogo la mti ambalo kwamba tayari nini lishakatwa. Gogo lishakatwa, lina uhai tena. Manake mti ukiwa upo tena mizizi yake katika ardhi ndio uko hai, likishakatwa kwisha, kishakatwa mti kwisha. Gogo la mtende mtume akiliegemea katika nini, khutba ya Ijumaa, alipotengezewa mimbar lililia. Maulama wasema ruwat alhadith, na hadithi hii imefika daraja ya tawatur, imepokewa na wengi sana. Asema gogo la mtende lililia, lilitoa nini? Sauti. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewacha kuligusa. Allah, kwa sababu ya kutoguswa na Mtume likawa linalia, linatoa sauti. Rawi alhadith asema kila mtume akiendelea kuhutubu juu ya membar na sauti inapanda, walikuwa hawajui sauti hiyo inatoka wapi. Kila mtume akihutubu ile sauti inazidi kwenda juu zaidi. Asema mpaka mtume akateremka katika mimbar. Khutba ya Ijumaa haijaisha, mtume ateremka katika mimbar. Angalia rahma yake mpaka kwa gogo. Hakusubiri kumaliza khutba, akateremka mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akalipapasa ile gogo na kutiriza kama anavyofanywa mtoto mchanga akilia, mpaka likanyamaza kabisa, likawatakulia. Katika riwaya ya Imam Ahmad katika Musnad asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ningekuwa siku likumbatia lile gogo lingebaki kulia mpaka siku ya Kiyama. Ingekuwa siku likumbatia lingebaki kulia mpaka siku ya Kiyama. Gogo likapata sharafu likazikwa. Mpaka leo ukienda nini Masjid an-Nabawi, kuna sehemu inajulikana ambayo ilikuwa ni madfan ya Jiz' an-Nakhl. Inajulikana mpaka leo ni sehemu ambayo kwa ingawa yafichwa na wale ambao kwamba wanasimamia kule, kwa sababu waona labda watu wakijua itakuwa nini, itakuwa ni shirki. Maana kila kitu ni shirki siku hizi, na gogo nalo litakwenda kuabudiwa. Wale wazee ambao kwamba wamepokea kutoka kwa wazee wanajua sehemu yake ipo sehemu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtayarisha kati ya mambo mawili, kuwa na yeye peponi ama arudishiwe uhai abaki katika hii ardhi aendelee kuwa nini, kuwa hai, atoe mazao. Gogo likakubali nini? Kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Mtume akalizika sehemu yake ile. Sasa rahma ya Mtume ilienda mpaka katika gogo la mtende sallallahu alayhi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, rahma kwa walimwengu wote. Na katika walimwengu wote ni nani? Ni makafiri. Kwa hivyo makafiri hata kama watafanya haraka kutaka adhabu, wayastaajilunaka biladhabi Walan yukhlifa Allahu wa'da wa yastajilunaka bil'adhabi walaula ajalun musamma. Huko tayari tushawekea hapo, sasa hivi wewe uko kati yao, hatuwezi kuwaadhibu. Kwa hivyo wakaepushwa na adhabu kwa sababu ya kuweko nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati yao. Na sisi vile vile Mtume akiwa ndani yetu adhabu haitotupata. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, fi ndani, fi ni lidharfia. Ikiwa mtume yupo ndani yetu katika damu, na sisi adhabu haiwezi kutupata. Kwa hivyo mpaka kufikia kupata na majanga na nini ni kwa mtume hayupo ndani yetu. Mtume mafunzo yake hayupo, suna zake tumezigura, hayumo, fihim, haijapatikana. Kwa hivyo akiwepo mtume fihim, adhabu haitoshuka. Asema hasbuhum jahannam yaslawnaha, yawatosha wao jahannam, watafikishwa yatakuwa ndio makazi yao. Fabisa almasir, ni makazi mabaya sana, makazi mazuri taban ni janna. Akaendelea kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tanajaitum, pindi mtakaponong'onezana, fala tatanajau bilithmi wal udwan. Hii ni kuonesha kuwa kunong'onezana sio kila siku ni haramu, sio kila siku ni makosa. Ikiwa mko wengi mkachukuana ni wawili watatu mkaenda kando, ina maana mara zote itakuwa ni makosa. Inakuwa ni makosa wakati gani? Fala tatanajau bil ithmi wal udwan, inapokuwa ni kwa madhambi, inapokuwa ni kwa uadui, yani kueneza uadui kati yenu, inapokuwa ni kwa maasiati rasul, kumuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kufanya mambo ambayo kwamba Mtume ameyakataza, hiyo ndio haifai. Lakini watanajau bil birri wattaqwa, mwaweza kukutana kando mkanong'onezana kwa nini? Bilbirri wattaqwa, mambo mema, mambo ya takwa, mambo ya kujulishana, kupelekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukurubishana kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo latakikana, haina neno. Lakini maasi na madhambi ndo haitakikani. Asema wattaqullah, na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi ilayhi tuhsharun, ambaye kwamba kwake ndio mtarudi, mtafufuliwa siku ya Kiyama, mtarudishwa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitu gani? Kwa kutofanya nini? Najua, kwa kutonong'onezana kwa njia ambayo kwamba mumekatazwa, njia ya madhambi na ya uadui na ya kumaasi Mtume sallallahu alaihi wasallama. Akamalizia masala ya najwa katika aya 10 kabla ya kuashiria adabu za najwa ya Mtume mbele huko katika aya 12 akasema, innaman najwa minash shaitan, hakika huko huo mnong'ono watokamana na nani? Na shetani. Shetani ndo alosema la aqudanna lahum siratakal mustaqim la ughwiyannahum ajma'in. Hii ni ahadi ameichukua shetani kutoka siku hizo, nitawapoteza, nitawakalia. Shetani hakusema nitawakalia katika njia za makosa. Shetani hatokwenda katika baa wala disco ndio ile akawakalie wale, kazi kuisha, ashafanya kazi yake, wale ndo washapewa shahada, wako kule. Yeye la aqudanna lahum sirataka almustaqim, wale ambao wako katika njia yako iliyonyoka ndio nitawaketia, niwatoe niwapeleke kule. Kwa hivyo hii ni ahadi ambayo kwamba shetani ameshukua kitambo, na katika mambo ambayo kwamba yatoa watu katika sirati almustaqim ni nini? Ni kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kueneza chuki katika jamii. Kwa hivyo innama najwa mina shaitan, mnong'ono tokamana na nani? Na shaitani. Kusudio lake nini? Liyahzuna alladhina amanu, ataka kutia husni kwa waumini. Yeye hana raha shaitani akiona waumini wana furaha. Na shaitani ni mmoja katika maadui wanne wa mwanadamu. Mwanadamu ana maadui wanne: shaitani, nafsi na hawa na dunia. Hawa ndio maadui wanne wa nani? Wa mwanadamu: shaitani, nafsi, hawa na dunia. Shetani hasikii raha, hataki kukuona wafurahika wala uko katika njia sawa. Kwa hivyo kusudio lake nini? Liyahzuna alladhina amanu, washikwe na huzni, wapatwe na huzni wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale waumini. Asema walaisa bidharrihim shay'a, wala msifanye wasiwasi ikiwa wao wataendelea kumwasi mtume na kunong'onezana, Na kuashiriana kwa macho na vidole, nyinyi lisiwatie nini? Lisiwatie wasiwasi, kwa sababu walaisa bidharrihim shay'a, hakuna madhara yoyote ambayo kwamba itawapata kutokamana na nini? Kutokamana na najwa zao na minong'ono yao ile, illa biidhnillah, isipokuwa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu tayari ashalikadiria na limewapata ni kwa sababu Mungu amewakadiria, si kwa sababu wao wamenong'onezana. Yani hata kama hawatanong'onezana, madamu Mungu amewakadiria, litawapata. Kwa hivyo msione kuna chochote chatokamana na nini na mnong'ono wao, lisiwatie shaka wala lisiwatie wasiwasi. Walaisa bidharrihim shay'an illa biidhnillah. Akamalizia kusema wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, waumini wamtegemee nani? Watawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasitawakkal kwa mwingine yoyote. Yani mkishakuwa ni wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi hatawatia wasiwasi wala huzuni yale yanayoendeshwa. Kama ni wanafiki wanajivuta kando wakanong'onezana, kama ni Mayahudi, yote yale hayatowatia wasiwasi ikiwa mumtegemea nani? Allah, kwa sababu mtajua kuwa la kheri linalowapata ni kutoka kwa nani? Ni kutoka kwa Allah, na la shari linalowapata ni kutoka kwa nani? Ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kupatikane al-imanu bil qadar, kuamini qadar khairihi wa sharrihi, ya nzuri yake na mbaya yake, na kupata ni kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Najwa haina uhusiano wowote na yale ambayo kwamba tayari Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ashayaandika. Kwa hivyo mu'min atakikana awe na tawakkul, mu'min atakikana awe na taqwa. Aya iliyopita ni ya taqwa, wattaqullaha, na hapa tumehusiwa nini? Tawakkul. Falyatawakkalul mu'minun, ama wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Haya ni mambo mawili katika mambo muhimu ambayo kwamba yatakikana yapatikane kwa kila nani? Kwa kila anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakishapatikana basi mambo yake mengine yote yatakwenda sawa. Sisi hivi sasa hii tunashtaki siku zote, hali imekuwa ngumu, riziki haipatikani, mambo balaa, sijui hakuna tena baraka. Rudini katika nini? Takwa. Rudini katika tawakkul, muone yatanyoka ama hayanyoki. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Anayemcha Mwenyezi Mungu atamjalia makhraj, njia, kipenyeo cha kutoka katika mashakili yake. Wa yarzuquhu, matatizo ulionayo yatakuondokea na atakuruzuku. Kwa hivyo wapata riziki kwa kupitia nini? Kwa kupitia takwa, na tena sio riziki ya kawaida. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, kwa namna ambayo kwamba hadhani. Yani hutahitajia kushika kalamu uandike bili ya taa safari hii itakuwa ni pesa kadhaa, chakula ration ya nyumbani ni kadhaa, fees za skuli za watoto kadhaa, kwa hivyo jumla itakuwa ni elfu kadhaa, mimi nijiandae na mapema. Utahitajia kushika kalamu. Ukiwa na takwa utaruzukiwa kwa namna hutohitajia kushika kalamu, hazina yako itakuwa imejaa. Ikija bili watoa, ikija sijui ni fees watoa. Na vile vile tawakkul, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Mwenyezi Mungu atuambia yeyote atakayetawakkal kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakutosheleza, atakutosheleza kwa kila namna. Ikiwa una dhiki atakutosheleza kuondolea dhiki zako, una hamu atakutosheleza ziondoe hamu zako, una masala ya riziki yamekubana, atakutilia baraka katika riziki yako, kufungulia milango ya riziki. Saidna Umar ibn al-Khattab katika hadithi iliyoko katika Bukhari asema, law kuntum, Mtume asema hadithi iliyopokewa na Saidna Umar, law kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, mungekuwa mnatawakkal kwa Mwenyezi Mungu kwa namna inavyotakikana vile anapostahiki Mwenyezi Mungu, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angewaruzuku kama anavyomruzuku ndege. Ndege habebi hamu, taghdu himasa, asubuhi huamka tumbo tupu, wataruhu bitana, akarudi jioni tumbo limejaa. Hana hamu ya kufikiria sijui nitatoa nini wapi, nitatoa nini wapi. Sisi ni kwa sababu tumewacha tawakkul, tumekwenda kutegemea asbab, tukamwacha musabbibul asbab subhanahu wa ta'ala, ndio tukawa tuna dhiki, tuna mahisabu mengi. Lakini mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, yote mengine atakutatulia insha Allah. Kesho katika darsa yetu ambayo kwamba itafuatilia tutazungumzia masala ya atafassuh fil majalis, pishana katika Katika majalis, kuwekeana nafasi katika vikao vyetu na adabu za majalis na kila ambacho kwamba kinafungamana na majalis. Katika darsa yetu ambayo kwamba inafuatilia kesho ni Alhamisi, hatuna darsa. Darsa yetu inafuatilia ya Jumamosi insha Allah tutaendelea na aya inayofuatia inayozungumzia atafassuh fi majalis. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha tahhirna biha jisman wa qalban wa qaliban wa ruha. Allahumma ashfi minna almarda waj'alna kama tarda birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.